Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ameniokoa kwenye mambo mengi sana. Kwanza, nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana lifti. Yaani lifti hizi za magari. Yaani tangia nasoma niko shule ya msingi, sekondari, napenda lifti. Tena sipendi vile vibajaji, sijui bodaboda. Yaani nataka lifti zile magari, yani yale magari mazito, Prado, mimi ndio nilikuwa napenda. Sasa hiyo hali ilikuwa imekaa, ilikuwa kama ilikuwa imeingia ndani yangu hali ya kupenda lifti. Hata nikitoka asubuhi nyumbani naelekea labda chuo, nasimama kituoni, zikipita nini bajaji za abiria hizi sipandi mpaka lifti ipite. Na ilikuwa lifti lazima ipite. Tena lifti zile kubwa kubwa ile lazima zipite. Dada unaenda wapi? Naelekea hapo, napanda naenda kwenye zile lifti. Sasa nilikuwa nimeshazoea kila lifti ninayopanda inakuwa ni ya kawaida, yani kunakuwa no something happen. Sasa ile hali ya kupenda lifti ilikuwa imeniingia sana. Hata nikirudi nakaa mahali nasubiria lifti, na lifti zinapita, zile lifti nzito. Mpaka nyumbani ananiambia, vivi wewe uogope kupanda lifti kubwa kama hizo? Mimi mwenyewe hapa mama yako sijawahi kupanda, lakini mimi nilikuwa wala sina uoga kabisa wa lifti. Sasa kuna siku nilikuwa ndo naelekea chuoni, nilikuwa niko Suka kituoni pale. Kwa kuwa si nimeshazoea lift ile tangia mdogo, yani mimi ni mtu wa lifti. Sasa Ibilisi alikuwa anajua kitu ambacho mimi napenda ni lifti, akatumia ile lifti. Siku niko pale kituoni nasubiria gari, nimekaa kituoni sikio muda mrefu sana, zaidi ya masaa, gari sipati, daladala yani hakuna. Naangalia muda, vipindi nikiangalia vinaenda, yani muda wa kipindi umeshafika, bado sijapanda gari. Nimesimama kituoni nikawa nasema mbona mimi leo sipati lift, kwa leo sina bahati, kwa sababu nilikuwa najiona kama mtu ambaye mwenye bahati kwenye zile lift. Kweli baba, yani kabisa. Yani siku kama sijapanda lift nilikuwa sisikii raha, nikipanda lift nilikuwa na enjoy sana kwenye lift. Sasa siku hiyo ndo nasimama kituoni nasubiria daladala, daladala ndo hakuna. Ikaja gari. Kama so Range nitakuwa ni Prado. Ile gari ilikuwa kama kuna mtu pale kituoni inamwangalia, yani kama inamtafuta mtu pale kituoni. Mimi tu nimesimama pembeni. Ile ilikuwa ina search, mara yule baba akaniona mimi. Kuniona akaniambia dada njoo. Nikaenda. Mimi sasa sinapenda lift. Kwenda. Akaniambia unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea hapo Bamaga Mwenge. Unasoma? Nikamwambia nasoma hapo ustawi wa jamii. Akasema ingia twende. Lakini kuna nafsi ilikuwa imenikataza nisiende, kwamba nisipande. Sasa kwa kuwa ile hali ya lift mimi nimeizoea, nikasema haiwezekani. Yaani lift niache afu nimechelewa. Nikapanda kwenye ile lift. Kupanda, si ukipanda kwenye lift ya mtu ukiwa unasemeshwa lazima useme, huwezi ukapanda kwa mtu afu ukakaa kimya. Kwa kama stories zinaendelea na nisemesha na mimi najibu, akasema unaenda ustawi, nitakupeleka mpaka chuoni kwenu. Nikasema sawa. Akaniachia namba za simu. Si unajua kwenye lift lazima unapewa namba ili upige siku nyingine tena upate. Kweli
Ya, safi. Unawaponya watu hapa na kuna watu wanapendaga lift hapa.
tena ile lift anasema yeye alikuwa anakaa Mbezi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa Suka.
Yeah.
Nikasema hii ndio lift nzuri kwa sababu inanitoa chuoni mpaka Suka, afu yeye anaendelea na safari yake. Akaniachia namba pale pale, mimi nikaipiga ili aione ya kwangu anibipu, yani ili anipe lift tena. Nilivyoipiga akaniambia okay na save, nikamwambia naitwa Yasinta, akaisave. Akanishusha pale Ustawi chuoni. Kunishusha pale Ustawi akaniambia hivi unatoka saa ngapi? Nikasema hapa labda kwenye saa 12 hivi ndio natoka leo. Akasema basi ukitoka utanishtua ili nikufuate nikupeleke. Nikasema sawa. Tumekaa vipindi kweli vimeisha. Nikaa nimetoka hiyo saa 12. Lakini nikasema nilikuwa najiuliza nimpigie nisimpigie. Nikasema ngoja niache. Ile nasema niache, tunaona namba yake inanipigia. Yaani nikaona namba ngeni, nikajua ni namba ngeni ni ya yule baba mwenye lift. Akaniambia ni mimi ni yule baba mwenye lift. Nikasema ah sawa umetoka. Nikamwambia ndo nimetoka sasa hivi hapa. Akasema basi nakufuata. Nikasema sawa, wenzangu wanaondoka tuna ambao tunakaa nao. Wewe uende. Nikasema mimi siendi, kumbe nina lift yangu naisubiria. Nikapanda. Kwa nikamsubiri pale kweli, nikapanda gari, nikawa naondoka. Sasa mimi kwa akili yangu si nimeshazoea kila lift nikipanda hakuna kitu ambacho kinaendelea wala kitu ambacho kinatokea. Sasa wakati tunaondoka, mimi nakaa kule Suka. Kwa hiyo ilibidi apite njia ya Mbezi. Kama hajapita hii ya Shekilango, aidha apite hii ya Mwenge, ili tufike wapi Mbezi. Sasa nikaona jioni kama kwenye saa 2, maana nilitumia muda mwingi kumsubiria. Nikaona ile lift haipiti ile njia ambayo mimi ya kuelekea nyumbani.
Ikawa inapita njia nyingine. Nikasema mbona sasa unapita huku? Akasema kwani sasa hivi si saa 2, muda bado utafika tu nyumbani. Hizi zote ni njia. Mimi nitakushusha pale Suka, afu mimi nitaendelea na safari yangu. Sawa, tukawa tunaenda, tukawa tunasemeshana, yani tunaongea. Akiongea mimi namjibu, akiongea mimi namjibu. Sasa kadri ninavyomjibu, mimi nilikuwa nazidi kuchoka. Yaani nahisi kama hali ya kuchoka ilikuwa inaniingia. Kila akinisemesha mimi nachoka, kila akinisemesha namjibu mpaka kama kuna nguvu fulani hivi inaniingia. Sasa nikapitiwa kama na kausingizi hivi kwenye ile lift. Kushtuka hivi ilikuwa muda kama wa saa 3. Kushtuka najikuta tuko makaburini. Yaani makaburi tupu, ile lift ikawa imepaki. Nikashtuka nageuka hivi nakuta tuko makaburini. Nikamuuliza hivi, yani akili yangu ilikuwa imeanza, yani kama haipo imeshaanza kuhama, lakini nilikuwa nakumbuka vitu ambavyo nikamuuliza hivi, mbona tuko makaburini? Akasema hivi, kwani una ni makaburi, hii ni sehemu nzuri ya kuongelea. Tunaongea hapa, tukimaliza unaondoka kwenu na mimi naondoka kwetu. Nikamwambia mimi siwezi kukaa makaburini na kupiga story. Akasema utakaa tu kwa sababu kila mtu hapa ana issue zake. Wale ambao wako makaburini wana issue zao na sisi tuna issue zetu. Lakini ndani nilikuwa naomba saa 3 usiku.
Saa 3 usiku hiyo.
Nilikuwa naomba, yani nikasema ee Mungu, yani nimefanya mistake, naomba unisamee. Yani sitapanda tena lift nikitoka hapa salama.
Agano.
Nikasema nikitoka hapa lift ambayo nikipanda labda baba yangu, yani mtu ambaye namfahamu. Nilikuwa nasali, nilikuwa nasali, nilikuwa nasali moyoni, lakini akili yangu ilikuwa haipo kabisa. Yaani nilikuwa hata ukiniuliza niko wapi sijui, nilikuwa so mimi akili imesha kama imesha ufahamu haupo, umeenda mahali. Sasa tukawa yani kwa kama kuna misunderstanding kati ya mimi na yule baba mwenye lift. Ndani mimi naomba. Sasa nilipokuwa naomba nikamwambia hivi, mimi naomba unipeleke hata mahali ambapo nione njia ya kurudi nyumbani, maana hapa sina mahali ambapo napajua.
Kwa yani hapo unamwambia huyo, lakini ndani wewe unaomba.
Namwambia huko. Lakini ndani mimi nilikuwa nasali.
Unasali, unaomba, okay.
Na kipindi hicho ndio ilikuwa kipindi ambacho mimi nilikuwa nasikiliza sana ibada za Anza Siku na Bwana. Yaani asubuhi lazima nisikilize, usiku lazima nisikilize. Wakati nasali nikasema Mungu naomba unisaidie nitoke tu hapa salama. Naomba, yani nikasema Mungu nisaidie. Sasa wakati naomba yule baba tulikuwa tunaongea vizuri, lakini mtu akaja akanichenjia ghafla. Yaani ni mkubwa. Si nimuelezee vipi uso. Kila kitu chake ni kubwa, uso wake ni mkubwa, tumbo ni kubwa.
Yaani baada sasa ya kuwa akifika pale makaburini au toka kwenye lift.
Pale makaburini.
Pale makaburini ndio akageuka umbo.
Yaani naona kile kitu chake ni kubwa. Yaani kile kitu chake kilikuwa ni kikubwa. Alafu mimi nikijiangalia nina kimuni nikasema Yesu wangu leo sijui itakuwaje. Kwa nilikuwa nasema Mungu naomba unisaidie kwenye kuomba kwa nguvu ndani. Akaja.
Kwa alikuwa mrefu, ameongezeka na urefu.
Yaani ni mkubwa hata sijui nimueleze vipi yule baba, yani hata uso wake wenyewe haueleweki.
Okay.
Sasa wakati nasali sana ndani, kama yule baba akawa ana panic, akaniambia shuka. Nikasema nishuke hapa mimi naenda wapi? Akaniambia shuka hapo hapo. Nikasema Mungu nisaidie. Akatoa gari kidogo akanishusha. Pale niliposhuka mimi nilikuwa sijui niko wapi. Yaani sijui niko wapi, afu usiku inaelekea saa 4 nyumbani sijafika. Nikakaa pale nikasema Mungu naomba unisaidie urudishe hata akili yangu. Yaani ili nijue mimi niko wapi. Kweli Mungu amenisaidia, ndio nikagundua sehemu nilipo. Inabidi nitembee, palikuwa parefu. Kwenda kupanda gari kurudi nyumbani. Yaani ile kufika nyumbani tu, yule baba kila siku uso wake ulikuwa, yani picha yake ilikuwa inanijia. Nikikaa hivi namuona yeye amekaa hapa. Yaani kila siku tangia hapo ndo zile mambo ambayo nilikuwa napitia nimezishuhudia wiki iliyopita, yani ndo zilipoanzia kuanzia hapo.
Kwa mateso yako wewe ndio yalianziaga hapo.
Yaani alianzia hapo kwenye lift. Yaani kuanzia hapo nikilala namuona yule baba anakuja. Kila akija ananiangalia tu, nikikaa hivi anakuja, nikirudi nikiwa natembea naenda labda chuoni, yani nilikuwa siwezi kukaa chochote.
Kipindi kile wewe unapiga simu hadi usiku kwamba kuna kitu kimenikaa hapa. Ilikuwa ni baada ya hii ama kabla?
Ilikuwa ni lift, ilikuwa ni baada ya lift.
Baada ya lifti.
Lift.
Kwa yote mateso yale yalikuwa ni chanzo chake ni ile lifti.
Ndio.
Oh. Hadi ile roho ya mauti ile ulivyokuwa unahangaika tunaomba ilikuwa ni chanzo chote, kwa chanzo ni ile lifti.
Ilikuwa ni sababu ya lift. Maana yani nilikuwa sikuwahi kupitia hizo situation before, yani kabla hata hiyo lift.
Okay. Okay. Kwa hiyo lift ndio ikawa ni chanzo.
Yani hiyo lift ilikuwa ni chanzo cha mimi mambo yote ambayo nilikuwa napitia.
Okay.
Siku hiyo sasa, kwa kuwa ni ile usiku nilikuwa silali, baba nilikuwa nampigia simu mpaka siku nilikuwa mhadisia hiyo siku ambapo kama nataka kufa kabisa. Alinipigia usiku na akaniombea. Kweli nikawa vizuri. Nikawa nasikiliza maombi, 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 ile picha ya yule baba ikawa imenipotea.
Nikasema asante Mungu umeniokoa, maana ikinitokea ile picha ilikuwa inanitesa. Nikiwa natembea naenda nyumbani, nahisi kama nyuma kuna watu wananifuata. Nikisimama nikigeuka siwaoni, nikitembea naona wanakuja. Kwa hiyo hizo roho za mateso zimenitesa sana kusema kweli. Siku hiyo na niko nataka nivuke barabara, lift ndio imeshatokea sasa. Sasa nikienda sasa hivi nikiona tu gari inapita, hata ipige honi hata inifuate siwezi nikapanda. Sasa siku hiyo nimesimama barabarani kwenye zebra, kwenye zebra kivuko ambako watu wanavuka. Nikawa nimesimama na yani akili yangu ilikuwa inaniambia kwamba nigongwe tu na gari. Yaani gari tu ije inigonge inipige, maana nilikuwa sio mimi kabisa. Sasa nimekaa nasubiria gari ili ije inigonge. Nilikuwa nasema sivuki mpaka gari ipite. Yaani nione gari ipo karibu ndio inigonge. Kwenye zebra pale, kwenye mataa, kwenye sehemu ya kuvukia. Sasa wakati nasema hivyo moyoni, nikaona kweli gari inakuja. Ile gari ilikuwa ipo karibu afu ipo speed. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa nataka ile gari inigonge, nilikuwa naiona iko mbali. Yaani nilikuwa naona iko mbali sana. Nikasema ngoja nivuke ili hii gari inigonge. Na kweli ingekuwa sio Mungu pale ningevuka ile gari ingenigonga, maana ilikuwa ni roho ya ajali inaweza kawa imeandaliwa kupitia ile lift. Ile nataka kuvuka tu, nikasikia kama kuna mtu amenishika ili nisivuke. Kuangalia huku niko mwenyewe, yani pale kwenye zebra hakuna mtu. Nataka nivuke, yani najitahidi ili nivuke niwahi ile gari nigonge. Nakuta miguu kama kuna misumari miguu, yani imepigwa, yani siwezi kunyanyua mguu kuvuka kufuata ile gari nigonge. Kweli hiyo hali ikawa imenishikilia kwa muda mpaka zile gari zote zikapita. Yaani kwenye barabara kwa hakuna gari aina yoyote, kwa kweupe. Ndio najaribu kuvuka hivi nakuta naweza kuvuka.
Shangilie Bwana Yesu hapo. Yaani Mungu anaweza akakuepusha na ajali hata kama hujaomba. Kama ndani yako kuna mpango wa Mungu ndani yako, umeibeba hatima, Mungu anayejua kesho anakushikilia hata ajali huwezi pata. Hiyo neema iwe kwa kila mmoja kwa jina la Yesu. Bwana akakutenge na ajali zote, ukawe salama.
Tangia hapo, yani kutoka hapo ndo nikavuka, nikarudi nyumbani, japo akili yangu ilikuwa bado haiko vizuri. Nimepitia sana roho za mateso, lakini chanzo ni hiyo lifti. Lakini tangia nimekuja hapa kupitia maombi ya Anza Siku na Bwana, kupitia maombi ya Baba, nimefunguliwa sana. Yaani kwa wale ambao waliniona kwa mara ya kwanza nakuja pale na sasa hivi leo wanajua nini ambapo namaanisha. Yaani ni situation nyingi sana nimepitia kupitia hiyo lift, baada ya hiyo lift. Yaani hazielezeki. Hata ukizielezea vitu ambavyo nilikuwa napitia huwezi kuvielewa, na hata mtu akivielewa ni ngumu kuamini kwamba kweli huyu mtu alikuwa anapitia hivi vitu. Lakini namshukuru sana Mungu. Namwamini Mungu, ndio maana amenifungua. Naiamini madhabahu ya Anza Siku na Bwana, namwamini na Baba, kwa sababu maandiko yanasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na ule mstari wa 20, ukisoma pale kumeandikwa, muaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Lile andiko mimi limeniponya. Nikasema kupitia haya maandiko namwamini Baba kama nabii wa Mungu, naiamini madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Hadi leo namshukuru sana Mungu, naendelea vizuri kusema kweli. Yaani sana sana tofauti na mwanzoni.
Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Mshangilie tena Bwana Yesu. Haleluya. Unawaambia nini wadada wanaopenda lifti?
Watu ambao mnasikiliza huu ushuhuda, msio kama kuna mtu ambaye anapenda lift aache. Yaani lift imenikosti sana sana sana. Yaani aache kupenda lift. Unaweza ukaona kwamba lift unaweza labda mwingine anaweza akajua labda lift inaweza ikanibaka. Inaweza usipate tatizo hilo, lakini ukapata situation nyingine kama hizi ambazo mimi nimezipata. Kwa yani msipende, kama kuna mtu anapenda lift aache. Yaani mimi hadi leo siwezi panda lift ya mtu ambaye simfahamu. Na kama nikufahamu basi niwe nakufahamu kweli kweli.
Mshangilie Bwana Yesu. Umesikia hiyo point moja kubwa sana. Watu wengi wanaelekeza fahamu zao kwamba lifti unaweza ukabakwa, na watu wanaogopa kwamba lifti unaweza ukabakwa. Ni ukweli. Lakini lipo baya kuliko hilo, kwa sababu usipobakwa siku ya kwanza, siku ya pili unasahau, unadhani ya kwamba ni kubakwa tupu, lakini kumbe kuna mambo makubwa ya kiroho unayoweza ukapata pale ambapo unapenda penda lifti. Kwa hiyo ninaomba na mimi pia niseme, ninajua huyu binti, najua amehangaika kwa namna gani. Saizi unaweza ukamuona yuko hivi, unaweza saizi ukamuita binti moja kwa moja bila kumuuliza mtu yoyote. Lakini kipindi mimi naonana na huyu binti hakuwa hivi, hata sura yake haikuwa hivi. Ni ngumu kujua ni binti ana umri gani. Yaani unaanza kupata picha, unapata shida. Na kati ya watu ambao wamepitia mateso,
Tumekuja tuimalize tangia jana usiku. Jana imu binti iko iliomba sana, lakini sisi kuja tutoe hii uhai wake. Sisi hatutaki ona Pastor Myamba. Iko tangia Jumatatu iliyopita. Tunataka tutoe roho ya imu binti. Binti, lakini yeye aenda kwa Pastor Myamba. Sisi tulishindwa kufanya hiyo kazi.
Huu binti kapitia mateso. Huu binti kuna siku nimeomba naye usiku mmoja, tumeomba karibia mara ngapi?
Yaani tumeomba mara nyingi sana. Ndio ile siku kuna ile hali nilikuwa nakufa huku kote. Yaani kuna kuwa kwa baridi, yani kuna kufa, yani unaanza kusema huyu mtu kinishika, unaanza kusema huyu mtu ameshafariki. Kulikuwa tu bado huku juu. Huku yani ndo kulikuwa bado. Na hiyo siku ndo ambao baba aliomba sana na mimi. Nashukuru sana Mungu kwa kweli.
Mnanielewa?
Yaani sijui hata nisemeje.
Usiku unapiga, unamuombea, unamuombea, unamuombea. Waambia baada ya saa moja piga. Anapiga, unaomba tena. Baada ya muda fulani piga, anapiga, unaomba. Muda mwingine unasukuma mwenyewe, unapiga, unaomba. Leo hii amefunguliwa hivi. Usidhani kwamba ilikuwa ni kazi ya kirahisi. Ni mateso aliyopitiliza. Na nilikuwa nayaona yale mateso yasiyo ya kawaida. Lakini hatimaye leo Bwana Yesu amemweka huru na anashuhudia haya mambo. Na naomba kila mtu iwe ni fundisho. Iwe ni fundisho. Ni ngumu sana kuelewa. Huwa nawaambiaga watu wengi, anayejua mateso ni mimi mchungaji ambaye nimemhudumia yule mtu na yule mtu ambaye alikuwa anapitia yale mateso. Hawa watu ndio wanaoelewa. Kwa mimi naomba sana wale ambao wanapenda lift, usikubali kuchukua lift ya mtu usiyemjua. Na amesema yeye mwenyewe hapa, hata kama mtu unayemjua lazima uwe ni ukaribu uliopitiliza. Usimuone tu mtu amekuja hapa kanisani. Kuna watu wengine hata hapa kanisani wanakujaga wanaomba lift. Kisa mtu amekuja na gari, amekuja kanisani, unamwomba lift. Sikiliza, sio wote wanaoingia kanisani ni watu wema. Unaweza kuomba lift, kuna watu wengine wanakuja na magari, hata mimi mwenyewe mchungaji siwajui. Anakuja kusali, wewe ukaanza kumchunguza mtu. Anakuja baada ya muda anaondoka zake. Wewe kisa amekuja unaanza kumfakamia lift. Baadaye unakuja ukitendewa yaliyo ya ajabu huko, ukija kwa mchungaji utadhani mchungaji anamjua, mimi mwenyewe nitakuwa simjui. Kwa sababu sio watu wote wanaokuja wageni na magari yao mimi nawajua. Kwa epuka magari ya watu, endelea kutembea kwa mguu. Ukipata nauli chukua nauli ya nini, daladala. Mungu akikupa neema ya bodaboda panda bodaboda. Kama Mungu akikupa neema ya magari mengine kama Uber sijui nini, panda taxi, panda. Lakini usije ukapanda lifti. Kama hauna uwezo tembea hata kwa miguu. Leo hii mtu akitembea kwa mguu tu kidogo tu, akija anaanza, baba uko wapi? Yuko wapi? Yesu yupo. Yupo na wewe toka ulivyotembea kwa mguu mpaka ulivyorudi. Unaona kama ni kitu cha ajabu. Sio kitu cha ajabu. Kwa nawaonya, tafadhali tembeeni kwa miguu. Ikiwa huna uwezo wa kutembea, huna uwezo wa kuwa na nini? Na nauli. Sawa sawa wapendwa. Sasa kama utadhani ya kwamba mchungaji anachokiongea hakina maana, wewe unaona bwana mimi nitembee kwa mguu bwana, mimi sijazoea, omba lift. Ndio utakutana na majitu ambayo yanaongezeka kichwa na tumbo na miguu. Epuka hiyo. Mungu akubariki sana na kuhakikishia huu shuhuda umewaponya wadada maelfu kwa maelfu. Ninashuhudiwa ndani yangu. Nashuhudiwa ndani yangu huu shuhuda umewaponya madada maelfu kwa maelfu, na wengi watakushukuru sana kupitia huu shuhuda. Mungu akubariki sana. Wapo mpaka leo wanapenda lift.